Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo popote mlipo. Kama kuna sehemu hapa nchini Kenya ambayo itampeleka asubuhi na mapema Rais William Ruto nyumbani katika uchaguzi wa mwaka 2027 ni sehemu ya Mlima Kenya. Hii sehemu iliweza kumpigia Rais Ruto kura zaidi ya milioni 4. Na kwa sasa hivi kupata hata milioni 1 kutoka upande wa Mlima Kenya haitakuwa mzaha. Mbona ninazungumza hivi? Rais Ruto ameanza kupigia marafiki zake simu kutoka upande wa Mlima Kenya akiwalilia na kuwauliza maswali, mbona Mlima Kenya imeweza kuamua kuhama kutoka kwa serikali yake ya Kenya Kwanza, licha kwamba aliweza kuwapea Kithure Kindiki akuwe naibu wake wa rais. Mambo yameweza kuchemka. Ikifika mpaka kiwango ambacho president anaanza kupiga simu, amekuwa desperate. Badala aweze kuwafanyia wananchi kazi, kazi yake yenyewe iweze kumuuza, imuongeze miaka mingine 5, ameanza kupiga masimu hapa na pale akilia mapema kabla ya hata uchaguzi wa mwaka 2027 kuweza kufika. Rais Ruto anawauliza wana Mlima Kenya mbona wanamtukana na kumuita mbwa, licha kwamba ameweza kuwapea nusu ya mawaziri katika kamati yake ya mawaziri, pamoja na ameweza kuwapea naibu rais. We will discuss more tuweze kuelewa mbona wana Mlima Kenya wameweza kukasirika na William Ruto. Lakini kuna cousin yake Uhuru Kenyatta, nikimaanisha binamu yake Uhuru Kenyatta mwenye anaitwa Kung'u Muigai, ameweza kufichua simu ambayo aliweza kupigiwa na William Samoei Arap Ruto, William Ruto akilia baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu wiki chache ambazo zimeweza kupita kutamka maneno makali kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto. Bwana Kung'u Muigai akizungumza aliweza kusema kwamba Ruto aliweza kumpigia simu na kumuuliza maswali makali, mbona Mlima Kenya imeweza kuamua kumtukana na kuhama kutoka kwa serikali yake, licha kwamba Bwana Ruto aliweza kupea wana Mlima Kenya cheo cha unaibu rais ambacho aliweza kumpea Kithure Kindiki, na vile vile ameweza kuwapea uteuzi mbalimbali ndani ya serikali yake ya Kenya Kwanza. Nikiweza kumnukuu katika chapisho ambalo liliweza kuchapishwa na NairobiLeo.com, cousin yake Uhuru Kenyatta ama ukipenda binamu yake Uhuru Kenyatta aliweza kusema hivi: When Waititu spoke in Ruiru, Ruto personally called me. He told me, I have given you people the deputy president role, Kithure Kindiki, and a half of government. Why are you people insulting me and calling me dog? I apologized to him on behalf of Mount Kenya community. He was quiet for a long time and later said, God bless you. So ladies and gentlemen, Kung'u Muigai anatuambia kwamba William Ruto aliweza kumpigia simu akimulilia, akimuuliza mbona Mlima Kenya umeweza kuamua kuhama kutoka kwa serikali yake ya Kenya Kwanza, na vile vile mbona wameweza kuamua kumuita mbwa. Kung'u Muigai anasema eti kwamba aliweza kumuomba msamaha kwa niaba ya Mlima Kenya. So Kung'u Muigai ni msemaji wa Mlima Kenya.
Mimi nauliza tu swali, kwani Mlima Kenya siku hizi mko na Kungu Muigai kama msemaji wenu? William Ruto anasema eti kwamba mbona mnanitusi kipindi ambapo nimeweza kuwapea nusu ya kamati ya mawaziri pamoja na nimeweza kuwapea eneo ama cheo cha unaibu rais. But why do you think, ladies and gentlemen, the Mount Kenya people wameweza kumchukia Rais William Ruto licha kwamba Kithure Kindiki yuko ndani ya serikali, licha kwamba baadhi ya mawaziri wakubwa serikalini wanatoka eneo la Mlima Kenya? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangalia, tuone mbona wana Mlima Kenya hawapo na furaha licha kwamba wao ndio wameweza kushikilia cheo cha unaibu wa rais na baadhi ya mawaziri wengi wanatoka eneo la Mlima Kenya. Kabla tujaweza kufanya hilo, wacha tuliweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu yale ambayo yote yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Karibu tusonge mbele. Reason number 1 ambayo inafanya wanamlima Kenya hawapo na furaha na William Ruto licha kwamba wao ndio wanashikilia cheo cha unaibu rais na baadhi ya mawaziri wengi waliweza kuteuliwa kutoka Mlima Kenya. It is because the Mount Kenya people feels that President Ruto is the one who orchestrated Rigathi Gachagua's removal from power. Nanielewa? Wana Mlima Kenya wanahisi kwamba William Ruto yeye ndiye aliweza kuchochea Rigathi Gachagua aweze kuondolewa kutoka mamlakani. Wao wanahisi kwamba Gachagua hakukuwa ameweza kukosa lolote. Wanaeleza kwamba kosa lao kuu lilikuwa tu ni kuweza kulitetea eneo la Mlima Kenya. Hilo ndilo kosa. Lakini makosa ambayo wanasema eti kwamba sijui aliweza kupora mali ya serikali, aliweza kuligawanya taifa, wao wanahisi kwamba Gachagua hakukuwa na makosa yoyote. So wanahisi kwamba President Ruto aliweza kuchochea Rigathi Gachagua akaondolewa mamlakani na wakaweza kumweka Kithure Kindiki. Wao wanasema kwamba of course Kithure Kindiki ni mtoto wao, lakini wanasema kwamba Kithure Kindiki ni mtu ambaye ni mpole, hawezi akawasilisha malalamiko yao kuelekea kwa serikali. So wao bado wanatambua Rigathi Gachagua kama mtu wao, wanatambua Rigathi Gachagua kama kiongozi wao mwenye angeweza kuwatetea maslahi yao. They feel that President Ruto is the one who orchestrated Rigathi Gachagua's removal. Number two, the reason as to why Mount Kenya is not happy with President Ruto, wanahisi kwamba President Ruto yeye ndiye anapiganisha eneo la Mlima Kenya liweze kugawanyika pande mbili, Mount Kenya East na Mount Kenya West. Because according to me, a united Mount Kenya is very dangerous for President Ruto. A united Mount Kenya is a dangerous for President Ruto. Yaani Mlima Kenya ikiwa pamoja na wanazungumza kwa sauti moja, wanapiga kura kwa pamoja, ni tisho kwa President Ruto. So President Ruto anataka kuweza kuligawanya pande mbili. Because Mlima Kenya ikiwa pamoja, wakiomba maendeleo kwa pamoja, William Ruto hataweza kutoa hayo yote. So anataka kuweza kugawa ikae mara mbili, pande moja ambayo haimtaki na pande nyingine ambayo inampigia magoti ya Mlima Kenya East. So Mlima Kenya wanahisi kwamba President Ruto yeye ndiye analigawanya eneo la Mlima Kenya. Number 3, the reintroduction of new taxes. That is another reason that is making the Mount Kenya people not to love President Ruto. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Niliweza kuona mahali Mahala ambapo niliweza kusoma gazeti siku ya Jumanne tarehe 5 Novemba likisema kwamba diapers and sanitary pads to get pricier as government proposes new taxes. Yaani serikali ya Bwana Ruto, licha kwamba mswada wa mwaka 2024 uliweza kuangushwa, waziri wa fedha John Mbadi ameweza kupendekeza kwamba sodo, sanitary towels pamoja na diapers ziweze kutolewa ushuru. Unadhani kwamba ninakudanganya wapenzi watazamaji? Mimi sikudanganyi wapenzi watazamaji, nakwambia ukweli kabisa. Kenya might have to pay more for diapers and sanitary towels after the government plans to resuscitate its initial plan to convert them from zero rated to exempt status under the Eco Levy. The above measures will have the effect of the increasing the cost of suppliers, since the exemption does not provide relief for input VAT incurred, while items under the exempt schedule do not attract 16% value-added tax. The manufacturers cannot, however, claim the input tax. So, ladies and gentlemen, diapers pamoja na sanitary towels zitaenda kutozwa kitu ambacho kinaitwa ushuru, wapenzi watazamaji. Unanielewa? So, watu wa Mlima Kenya na Wakenya kwa ujumla hawajaweza kufurahia kitendo ambacho Rais Ruto ameweza tena kuleta ushuru mpya wa nini? Ushuru mpya wa sodo pamoja na sanitary towels. Number 4, kitu ambacho kinafanya ndugu zetu wa Kikuyu wana Mlima Kenya hawajaweza kufurahishwa na serikali ya Bwana Ruto ni ubomozi wa nyumba upande wa Nairobi katika soko la Gikomba na kando kando ya mto Nairobi. Watu wengi ambao wanaishi pale ni Wakikuyu. Vibanda vingi ambavyo viko jijini Nairobi ni vya Gikuyu. Wafanyabiashara wengi ambao wanafanya kazi upande wa Nairobi ni Wakikuyu. Juzi tuliweza kuona Johnson Sakaja akihamisha wafanyabiashara wa Marikiti. Gachagua alipoweza kuwatetea wasifukuzwe akaitwa mkabila. So kitendo hicho bado kinazidi kuwakasirisha. And that is why unaona kwamba wameweza kuhama kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, kitu ambacho kimeweza kumuogofya Rais William Ruto. Mpaka ameweza kupigia cousin ya Uhuru Kenyatta akimuuliza, jamani, mbona mnanitukana? Mbona mnataka kuhama kutoka kwa serikali licha kwamba nimeweza kuwapea Kithure Kindiki kama naibu rais? Licha kwamba nimeweza kuwapea mawaziri. Lakini kwenye kitengo cha commenting section upande wa mitandao ya kijamii, mahala ambapo Kungu Muigai alikuwa anazungumza, niliona watu wengi wakisema kwamba of course Kindiki ni mtoto wao, lakini wao hawachaguliwi kiongozi. Kiongozi anaonyesha dalili za uongozi kwa kuweza kuwatetea watu wake, sio kiongozi mwenye atakuwa anaitikia kila kitu ambacho anaambiwa. Sijui wazo lako ni lipi, lakini trust me, eneo ambalo litampeleka Rais William Ruto nyumbani asubuhi na mapema 2027 ni Mlima Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, zidi kupiga subscription. Asanteni sana.